Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia kwamba je, ndani ya ubongo wa ex wako anakuwa anawaza nini pale anapokuacha au pale mnapoachana. Nataka nikwambie kwamba pale ex wako anapokuacha tu, ina maana kuna vitu vinakuwa vinaendelea kwenye ubongo wako. I mean ubongo wake. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa anakiwaza ex wako anapokuacha ni kukimbilia moja kwa moja hata kupeana talaka na kila mmoja aishi maisha yake. Na kwenye ile ile process, ina maana huwa kinakuja kutokea kinachomsukuma mbali na kumfanya sasa ule msimamo wake uweze kuleta matokeo ni pale unapoanza kumwombaomba, unapoanza kujionesha, kujipitisha kwake, unapojishusha kwake, unapolazimisha kwamba mrudiane mapema. Lakini pia inapofikia hatua sasa ukawa ni king'ang'anizi, ukawa unapiga simu, unatuma message, unafanya kila kitu, ina maana kile kitu huwa kinamfanya hata asiweze kupumzika, asiweze kutulia, ila kinamfanya awe na hasira, kinamfanya aende mbali zaidi na kinamfanya akublock. Na hapo hapo ndo huwa anahisi hasira na naona ni kama mtu vile ananisumbua, ananihangaisha, mbona ananipotezea muda? Ni nini kinaendelea? Kwa sasa kwenye stage hiyo, ina maana huwa kuna homoni inaitwa dopamine. Dopamine ni homoni inayoleta furaha kwenye maisha ya wanadamu. Kwa hiyo kwa kipindi hicho homoni ya dopamine inazalishwa kwa kiwango kikubwa cha kumpa support yule mtu aliyekuacha ajione ana furaha, ajione ana amani na ajione kama amechukua kitendo kizuri cha busara na ambacho kinafaa kukufanyia, kwa sababu anahisi ametoa mzigo kwenye maisha yake. Lakini sasa inapoendelea vile, ukabadilisha mchezo, let's say ukaanza kumpuuza, ukaanza kutompigia simu, ukaanza kutomfuatilia, ukaanza kuonesha kwamba alichokifanya na wewe mwenyewe ulikuwa unahitaji hicho, kama amekuacha it's okay, yani ukaona it's okay hata kuacha, ukaanza kupambana na maisha yako, kuboresha maisha yako, kuanza kufuatilia mishe zako za msingi. Hapo huwa mchezo unaanza kugeuka. Unashangaa anaanza kuwa mbunifu, I mean, mchunguzi, mtafiti, ni nini kinaendelea? Mbona kitu ambacho nilikuwa nakitegemea kitokee hakijatokea? Mbona huyu mtu ambaye nilimwacha nikahisi atateseka, ataumia, atahangaika, mbona ni kama bado ana raha, mbona kama bado ana furaha, mbona kama bado hana tatizo lolote? Kwa hapo anaanza kutafuta ni nini kinaendelea kwenye maisha yako, ni nini kinaendelea. Kwa hiyo anachunguza, ana uwezo wa kuwatumia ndugu, jamaa, marafiki, ajaribu kupeleleza kwamba kuna nini kwako. Sasa baada ya kwenye kipindi hicho hicho hapo, ukizidi kumweka mbali zaidi, ndo unaweza ushangae, yani aweze na yeye sasa mchezo ugeuke, aanze kupigia simu, aanze kutuma message, aanze kujipitisha kama vile anakukumbuka na anahitaji awasiliane na wewe. Sasa baada ya hapo huwa kinakuja kipindi cha woga na wasiwasi. Kipindi cha woga na wasiwasi pale inapofikia sasa alikuwa anakutafuta akashangaa hupokei cha simu, hujibu cha SMS, haufanyi chochote. Hapo woga unaanza kumwingia, anaanza kuwa na wasiwasi, anaanza kuogopa, anaanza kuona kwamba ile inawezekana kukuacha ilikuwa ni mistake alifanya. Anaanza kutambua ukweli, anaanza kujiuliza, hivi huyu nimemkosea nini? Anaanza kurejelea kila hatua aliyoifanya mpaka anakuja kutenga, kama aliomba talaka au kama alifanya kitu chochote kibaya ambacho alifanya kwenye maisha yako. Anaanza kukitafakari kwa kina na kukichunguza, kwa nini imekuwa hivyo. Ina maana pale homoni ya kumpa hali ya hatari inaanza kuzalishwa kwenye maisha yake. Na kipindi hichi kuna homoni inaitwa vasopressin.
Vasopressin huwa ni homoni ambayo inahitaji, yani inakutengenezea uhitaji wa kitu ambacho unakuwa umekimiss au umekisahau au kimeenda mbali na wewe. Kwa hiyo hapo homoni hii ya vasopressin inazalishwa. Ikishazalishwa inaanza kukusukuma sasa uanze kujiuliza ni nini kinaendelea. Na hapo ndo unaweza ushangae mtu anaanza kupigia simu, anaanza kutuma message, na mwingine anaweza aje kwako akuulize ni nini kinaendelea. Na kama ikiwezekana ana uwezo wa kuanza kuomba msamaha. Lakini hatua ya tano na ya mwisho ni action. Anachukua hatua. Hii ni hatua gani inachukuliwa? Hapa ndo anapoanza kuchukua hatua. Unaweza ushangae kwamba anaanza kutafakari, nasema hapa lazima nianze kumfuatilia mpaka nimpate huyo ex wangu, mpaka arudi kwenye maisha yangu, kwa sababu zile ndoto, yale mawazo, yale maono, zile fikra zinazokuwa zinamtawala kwamba huyu huenda atakuja anikimbie au huenda atakuja aniache kabisa, zinaanza kumsumbua kila wakati. Yaani anaanza kuota, Anaanza kuhisi kama kuna kitu kinamlazimisha. Kwa nini usimtafute huyu? Kwa nini usimfuatilie huyu? Kwa nini umemwacha akaondoka? Kwa nini? Kwa hizo process, zile ndoto, zile lazima zinazotokea ndani yake zinamsukuma, ina maana zinamlazimisha achukue hatua. Na kwenye hapo ndo unaposhangaa sasa, wanawake siku zote huwa zinazalishwa homoni zinazoitwa oxytocin, lakini kwa mwanaume zinakuwa hizo hizo vasopressin ambazo zinalazimisha mpaka upate kile kitu unachokihitaji, mpaka upate kile kitu ambacho unahisi. Na hapo ndo unaanza kujiona kama ulikosea, ndo unaanza kujiona kama yani ana panic sasa. Na hiyo hizo homoni zinamfanya, zinamtrigger, zinamlazimisha achukue hatua ili akurudishe kwenye maisha yake. Ningependa unapoachwa na mpenzi wako, ndio maana huwa nashauri kwamba ujiunge kwenye darasa letu la Love Life Academy kwenye program yetu ya My Ex Back Emergency Kit, ambayo inakusaidia pale unapoachana na mpenzi wako tu. Bila shaka tunashughulika naye mpaka tunahakikisha anarudi kwenye maisha yako. Lakini pia una uwezo wa kujiunga kwenye darasa ambalo unakuwa unapata masomo yetu, lakini pia una uwezo wa kutufuatilia kupitia ebook zetu ambazo zimeenea Tanzania nzima, zimeenea duniani kote. Zinakuwa unalipia, tunakutumia kokote kule unakokuwa duniani kote. Lakini pia unapata lakini pia unaweza utufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, YouTube, Instagram, kila mahali tunakuwa tunatoa mafunzo ambayo yanakusaidia uweze kupata ex wako kirahisi, uweze kuwa na mahusiano mazuri, lakini usiishi maisha ya kuwa na wasiwasi hapa duniani kwenye mahusiano. Mahusiano ni kitu ambacho unatakiwa kikupe furaha ukitawali, ila sio kikutawali na kikukosesha amani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.